Kuna dini ambazo kwamba zina rangi ya kuonesha kwamba wewe tadinu bidinihim, kama Rastafari. Rastafari wana rangi zao, zinaitwa Rastafari ha? Sasa ni alama kubwa ya kuwa wewe wakubali ile dini ile kupenda zile rangi zao, zile rangi. Sasa wanasema kuna wengine huja na rangi ya Rastafari au dini nyingine yoyote, na wengine wamezua tu. Mathalan, kuna mahala ukivaa kanzu rangi fulani utatongozwa kwa moya katika mawili. Yaani tujalie kuna watu wa kaumu Luti wamekuwa wapenda kanzu fulani ndo zao. Sasa ikawa ile rangi mpaka imehesabiwa hii ndo rangi ya nani? Wangulo kizungu hawa homosexual, sio? Mimi mmeshangaa mmeambiwa ati ile rangi ya rembo ile. Ndio ile rembo ile ya mvua, kama kuna mvua ile rangi nyingi ndio ni alama ya magei, ndio nembo yao, sio ya magei. Sasa wewe ukivaa fulana ina nembo ile, jamaa moya kwa moya kuhesabu na wewe. Na Mtume alinena man tashabbaha biqaumin fahuwa minhu. Sasa je, mtu akivaa hizi kofia za Rastafari, fulana za Rastafari, au kuna ankuloie zile bracelet zikuku kuku siku hizi hutengezwa za Rastafari, hukumu yake sasa huyu tutamuiwa, huyu ana dini ya Kiislamu na huyu ana msikitini. Sisi dini hatutokuhukumu kwa mavazi. Kwani avao kanzu ndo Muislamu? Si uona hapa kuna watu walikuwa futari wakaa wakavalishwa kanzu, mimi sijaliwa kuivaa kanzu hiyo na kofia ali, ndo ameshaingia kwenye dini. Nguo zina nafasi katika dini, lakini nguo si dini. Nitakupa mfano miwili, nitakupa mfano wa kwanza. Saa nyingine wewe waweza kwenda mwenyewe untoka tu na nguo zako za kawaida, ukapita mahala ukasikia mathala msikitini hivi, jamaa kwambia oh, basi twende, hivi nilovaa bwana. Si kwa wewe umevaa kihuni, lakini tu waona kila mmoja. Mathalan sisi tumezoea tunena kweli, harusini ni nadira mtu kama mtu kwenda na msikitini kwenda na suruale na shati, au sio? Na wewe vazi lako ni suruale na shati, lakini ukiwa siku umealikwa harusi utavaa nini? Ndivyo tulivyozoea, au sio? Kwani kwenda harusini ni lazima? Si lazima. Si swala Ijumaa ile si lazima. Hoyo hoyo huweza akaja Ijumaa na suruale na nini na shati, lakini harusini hawezi kwenda na suruali na shati. Ni kwamba nguo imemkataza kheri, lakini hatumwambii wewe kuvaa shati na suruali madhambi. Nguo inao nafasi, lakini nguo si dini. Haimaanishi avaa Rastafari kwamba ashakuwa ni nani, ila ikiwa yeye ataitakidi kwamba mimi naitakidi kwa itikadi hii, basi ni ile itikadi ndio imemtoa. Jamanini, itikadi ni moyo. Itikadi ni moyo. Simuone mtu ametukua msalaba moja kwa moja akamwambia huyu aitakidi, pengine enda kuuzanya, yani ni enda kuvunda vunda mahala, mtu amebeba msalaba enda kulivunda vunda mahala afanye kuni. Tusihukumu tu. Hiyo itikadi ni nini? Umemuona mtu ameliangata salaba, amevaa masala mbali. Mtakamfahamishe pia mtu akiwa amevaa msalaba. Bwana, takiwi mwana mtu kuvaa msalaba, kwa sababu kuvaa msalaba ni itikadi kwamba wewe wakubali kwamba Yesu amefanya nini? Amesulubiwa. Kwa hiyo avaao Rastafari amekuja nazo msikitini ni kuelimishwa kwa njia nzuri, sio wewe bwana msiletee manguo hayo wewe. Kwani kuna watu va jazi za mipira licha kuupiga ule mpira kuushika hajaliwa, hakuna. Kwa hiyo ukimwona mtu amevaa jazi utamhukumu ni player. Kuna watu kuambia licha kuuteza hata kuushika ule mpira hajaliwa, lakini uvaa nguo za mipira. Nimekwambia licha kofia hata ziemba. Si wewe umenena kofia?
Ukamwona amevaa kofia na kiemba, ushekhe mno ni upi? Ngoja, avao kofia na avao kiemba katika Uislamu, shekhe huwa ni upi? Nkiemba. Sasa hata ukamwona amevaa kiemba cha Rastafari, usimhukumu, mmekwambia muate mengia msikitini, uko kibulani wataka mwandame, hutaki mwate mwenyewe, na yeye ni kuingia na ziemba za Rastafari zibulani ho. Lakini kuna na misikiti, ni msikiti wangu, wataka swali, hutaki, umenifahamu ha? Lakini mtu umemwona amevaa kiemba cha Rastafari, na nafasi ya kuambiana katika Uislamu ipo bwana, haipendezi Muislamu, kijana cha Kiislamu. Wewe angalia, kuna vijana walikuwa wakivaa cheni, Ramadhani ikiingia automatically wao wenyewe hakuna mawaidha, hakuna mahubiri, wao wenyewe wamefanya nini tena? Wazieshe pengine kwenye omo, ngoja Idi tu itoke, utaona kama mijibwa tele. Hakuna aloambia vuani na hakuna atakayekwenda kuambia sasa vaeni. Ni nini? Kwamba jema we mwenyewe kifitra walijua hili ni jema. Mtume alitupa kaida nzuri, alithmu ma haka fi sadrika wa karihta an yattali'a alayka an-nas. Madhambi ni yale ya kupa ukinyezi ukawa huna raha, huna ladha, huna testi, wasikia dhiki, wasikia balaa, wasikia na hupendi watu wakuone. We mwenyewe umevua umeingia lodging ile ile ulikuwa wendao kulala tu kawaida, mwenyewe ungiona na kifua, lakini wendao na mwanamke mwanzo angalia kuna mtu ndio dhambi. Subhana, angalia hata paka sitamuiwa paka. Haya, we paka amekulia nyau, ukatukua nyama ukampa, takimbia, atatukua enda kale kule, au atakula pale pale? Atakula pale pale. Lakini wewe huko aya atukue ile nyama, ataila pale? Ameiua kwamba hii yani ya kuiba hii, ndio wewe kule diani. Unajua Mombasa hailiki. La haula wala quwwata. Mwenyezi Mungu atatuhifadhi. Naam.